Matatu.
Sawa.
Huyu ashafungwa, anatakiwa kuwa mpole, anatakiwa kuongea sana.
Mandala, dakika 90 zimemalizika hapa, umepoteza bwana.
Tumepoteza ni mchezo.
Hii inaashiria nini?
Body balance, body question.
Boli?
Body balance, body question.
Umeona Yanga Princess?
Aha. Wote wamecheza mpira mzuri, au kuangalia mpira.
Kwa nini umepoteza?
Nisikilize, ukuangalia mpira. Walikuwa wanapishana, wanashambuliana kwa wote, wanakosa magoli, magoli ya wazi, uongo. Yanga amepata bahati kupata goli, makosa ya mabeki wa Simba. Ndio maana nakwambia body balance, body question.
Sasa mbona tunasikia watu wanaimba tu kwamba haya ndio yalikuwa matokeo ya tarehe 8 haya.
Wapimeni akili mashabiki wa Yanga, kasi nakwambieni.
Upo na captain hapa.
Ayubu anasikia, simfichi, ngoja kwanza. Mwapime akili, kuna kitu lazima mkielewe. Hamna kitu kibaya kama kumtusi rais wa mpira. Rais wa mpira ni dunia nyingine. Sio Mama Samia hawezi kuingilia mpira. Unakijua hiko kitu? Wewe Kizinga unajua hiko kitu? Unakijua?
Kwamba
Mama Samia rais wa nchi, lakini mpira hauingilii. Unakijua hiko kitu? Mnakijua nyinyi watu wa Yanga?
Sahihi ndio.
Umeelewa? Kwa ni kitu kibaya.
haingilii kwa sababu gani?
Ndio maana watu wa mpira knowledge.
Ongea sasa, tuna Kizinga tumpe mic.
Sikia, ngoja nimrahisishie. Mpira Rais Karia yupo yeye kama yeye kwenye kitengo, ni dhambi kumuongelea vibaya. Kama yule mbaya asingechukua ubingwa wa mara nyingi.
Ngoje mtu ende kwa sababu kuna mwingine anakuwa labda hajasikia hicho kibaya kipi.
So anamwambia akaongea vibaya. Hao sikii drama zinazoongea. Wewe usisikii drama. Drama usisikii. Waache drama. Waache bodi ya ligi wapange tarehe walete timu. Basi ndio kilichobaki. Kama anamuogopa Mpanzu aseme.
Maana Kizinga unamwambia Kizinga.
Kama anamuogopa Mpanzu aseme.
Kizinga
Ngoja nimwambie kitu kimoja. Huyo rais unayesema hatukanwi, huyo rais unayemsema sijui vitu gani, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Oyo! Oh, na watu hawa hapo. Vidume hivyo hapo. Wewe nikwambie kitu kimoja.
Vijike hivyo sio vidume.
Hawa unaowaona hawa.
Hao vijike.
Hawa unaowaona hawa. Watoto wa kike tuwashukuru sana. Edna Lema, kocha wetu wa Yanga Princess, viongozi wa Dar es Salaam, nipeleke salamu hizi na pongezi kwa Arafati Haji, makamu wa rais, mtu wa mpira, mtu sana na nusu. Makamu wa rais Arafati Haji ametoka hapa. Umeelewa? Makamu wa rais Arafati Haji ametoka kaenda kuzungumza na watoto wa Yanga Princess, huku akishirikiana na watu mbalimbali kwenda kusema na wachezaji. Wachezaji hawa Yanga Princess wanakwenda kupata futari. Ah, injinia we, unafanya wanapata futari watoto wa kike, wanafuata nyayo za kaka zao.
Kizinga Jeyala.
Viongozi wa Yanga wanafanya kazi kubwa, anajitokeza mtu hadharani anakwenda kuwatusi.
Unamjibuje Samandala?
Mandala anachomwambia ni kitu kimoja, amemzungumzia rais, si ndio?
Rais gani?
Amemzungumzia rais atukanwe, rais afanywe nini? Nataka nikwambie kitu kimoja, unaweza ukafanya mema 1000, lakini moja tu likakuondoa kwenye mema 1000 yote ikafutika.
Kama lipi?
Rais Wallace Karia ni rais bora kabisa ambaye tulikuwa Mungu katujalia tumepata. Ni rais
Alikuwa Mungu katujalia au tupo naye? Kwani kaondoka?
alikuwa, sasa hivi kwenye mioyo yetu hayupo, ndio maana nasema alikuwa. Yaani alikuwa ni kwetu sisi wote. Ondokeni bwana, mmeshafungwa. Umeelewa bwana? Nasema kwamba alikuwa kwa sababu alikuwa kwenye mioyo yetu, alikuwa ni kwa watu wote wa mpira. Lakini sasa sisi tumemtoa. Kwa nini? Tunamheshimu miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa kwenye ardhi yetu ni yeye, lakini moja alilolifanya anashindwa kusimama kama baba. Umeelewa? Simama kama baba mzazi, simama kama baba mwenye familia ya watoto wote hawa 16 katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa nini sisi unatudharau? Kwa nini sisi usitupe haki yetu ya msingi? Kwa nini unawapendelea watoto wanaoleta mbuzi uwanjani? Kwa nini sisi utusikilizi? Tumesikitika sana. Simama, umeona barua ya Dar es Salaam Africans imekuja mezani. Baba, tumekuja mbele yako baba yetu. Huyu bwana anayetusimamia wakati wewe ukiwa haupo ameshindwa kutenda haki kwa watoto wote. Ameshindwa kutenda haki. Tunaomba ajiuzuru. Unasema kwamba na nyinyi mlioko kwenye hiyo nyadhifa yenu, kwa nini nyinyi msijiuzuru? Sio sawa. Ametukosea sana. Kwa tunachokisema sisi, atuombe radhi.